Kudadeki. Maka sasa hivi unatoa moshi, ilikomboa nusu likuua. Mtazarau.
Gai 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 gai. Oh, wewe ndege umeninyea, ndege umeninyea yo.
Nisikilize wewe kichaa. Mimi sija hapa kwenu kuchimba mashimo na kufukia. Wewe uchizi wako usiniletee mimi. Nataka unionyeshe sehemu sahihi uliyomzika Evelyn. Nisikilize kwa makini. Na milioni 1 kesh mikononi mwangu. Unachohitaji kutoka kwako kitu kimoja tu. Eneo ambalo ndugu yako amemzika Evelyn.
Unaona ndugu yangu ana matatizo ya akili, unataka upige hela.
Jangi jangi, koma sasa, koma sasa, koma sasa. Jangi jangi jangi.
Huyu msamehe.
Nisema siwezi kukusamehe. Acha. Ngombe niache. Niache. Siwezi kukusamehe. Nani kukusamehe nimesema?
Nini Shani?
Ilizi yangu iko wapi? Mtoto mbaya sana.
Maana mwenzangu sasa hivi ndio umezinduka. Efanya kwa nguvu. Kudadeki. Maka sasa hivi unatoa moshi, ilikomboa nusu likuue.
Wewe usinitoe kwenye mstari. Wewe mtoto mbaya sana. Mimi wote unanisaliti, unatoa siri zangu ili ilizi yangu ibiwe.
Sasa mimi Shani nakusaliti vipi sasa?
Wewe, mimi sikufahamu wewe. Umesahau kwenye kitu ulivyonifanyia. Umesababisha mpaka nipigwe na shoti mpaka kwenye mifupa. Mimi nakujua vizuri. Wewe
Tatizo lako Shani, una shobo sana. Toka upate ile lizi, unajiona kila kitu wewe unaweza. Unashindwa kujua, inabidi ukae na sisi vizuri wakongwe tukufundishe kazi.
Basi akawa amenyewa na ndege. Mavi ya ndege hayo yananuka. Na basi jamaa yetu hakuwa na namna baada ya kunyewa na ndege.
Sasa umesikia? Hebu leta mkono. Hapo ukimaliza unatakiwa uende ndani ukabadilishe nguo.
Basi akakumbuka kwamba ana sigara mfukoni. Mwamba alikuwa anapenda sana sigara.
Wewe pipi umetolea wapi?
Dada mambo poa, umependeza na uzuri unachangia.
Nisikilize basi. Hebu niambie pipi umetoa wapi? Nitakununulia nyingine.
Na uzuri nachangia. Chiogi chili chilali chibadili chinguo.
Habari yako Buda, mmeamkaje huko kwenu?
Nisikize wewe mwanamke. Hivi kimekukuta nini utoe ngwalangwala zako na kwenda nyumbani kwetu kumchukua ndugu yangu na kwenda naye sijui wapi huko bila idhini yangu?
Tusibishane Buda, wala hata sina lengo baya kabisa na kaka yako. Narudia tena, sina lengo baya na kaka yako. Shida yangu ni kaka yako apone ili amsaidie Evelyn, kwa sababu Shani anamtafuta kwa udi na uvumba.
Mbona sielewi? Ina maana baada ya kuingia tu ndani signal zinakataa? Haiwezekani. Lakini inaonyesha dhahiri Evelyn yuko humu ndani.
Chambia. Naam, basi akawa amemweka chini ya ulinzi.
Kwa nini kunishirikisha mimi? Wewe yule ni ndugu yako?
Buda, sikukukuta nyumbani, lakini nilimchukua tu nikampeleka kwa mtaalamu ili mradi tu asaidiwe apone.
Wewe sikiza wewe dada, mimi usinichukulie taila, umesikia? Usinifanye mimi chizi, umenielewa? Ndugu yangu kapona yule. Ndugu yangu bado anaendelea kutafsiri movie, filamu. Alafu unaniambia eti ndugu yako nimempeleka kwa mganga ili mradi apate tiba. Sasa nisikilize ndugu yangu. Nisikilize kwa makini. Sitaki tena nione ngwalangwala zako nyumbani kwetu. Kisha kugundua umeona ndugu yangu ana matatizo ya akili, unataka upige hela. Oya we, oya we, umefeli.
Buda,
Mambo rafiki.
Poa. Poa sana tu.
Evelyn yuko wapi?
Evelyn. Mrembo. Evelyn ni mrembo. Nimemzika.
Umemzika?
Nimemfukia.
Wapi? Umemzika wapi Evelyn? Umemzika wapi?
Wapi? Evelyn ni mrembo. Nimemzika. Nimemfukia. Evelyn ni mrembo.
Buda, haina haja ya kupishana Kiswahili kwa sababu sisi wote lengo letu ni moja, ni kaka yako apone tu na sio vinginevyo.
Unajua hata mimi sihitaji kupishana Kiswahili na wewe. Kitu kikubwa ambacho kipo, unatakiwa kuwa muwazi tu. Sijui unanielewa? Maana sijaelewa na sijajua ni kwa nini unapambana sana na ndugu yangu apone. Kwa nini unajitolea sana wewe?
Alafu na kitu kingine mimi sikujui. Sidhani kama ndugu yangu pia anakujua wewe. Yaani wewe umezuka tu ghafla. Sasa unaweza ukaniambia kuna dili gani hapo? Na mimi labda mniingize humo.
Buda, mimi nishakwambia sifaidiki chochote na kupona kwa ndugu yako, ila mimi nasaidia tu. Na sidhani kama nahitaji kujielezea sana, maana nishakwambia kila kitu. Nahitaji tumpate Evelyn kabla hajaangukia kwenye mikono ya Shani. Kwa hiyo basi, ninachokuomba Buda, niko chini ya miguu yako. Kama unajua sehemu ambayo ndugu yako alimzika Evelyn, naomba unionyeshe. Na kuomba.
Nisikilize wewe kichaa. Mimi sija hapa kwenu kuchimba mashimo na kufukia. Yaani kama nifanya mazoezi kuchimba mashimo vile. Mara niambia Evelyn nimemzika hapa, mara nimemfukia pale, na kaza kuchimba na kufukia Simoni Evelyn, na chimba na kufukia Simoni Evelyn. Yaani mpaka natoka majesho makwapa. Sasa sikiza nikwambie, huo uchizi wako usiniletee mimi. Nataka unionyeshe sehemu sahihi uliyomzika Evelyn.
Injangi injangi, koma saba, koma saba, koma saba, koma saba, koma saba.
Hili tayari inaonekana halijui chochote hili. Na nifanyisha mazoezi. Tunaona kama chizi mwingine.
Injangi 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 injangi.
Ninachokuomba Buda, niko chini ya miguu yako. Kama unajua sehemu ambayo ndugu yako alimzika Evelyn, naomba unionyeshe. Na kuomba.
Brother,
Wewe haukutoka kwani?
unajua brother, mimi sikuelewi. Kuna siku kama mbili hivi tatu unakuja tu eneo hili unachimbua chimbua alafu kisha unaondoka. Sasa sijaelewa kwa nini unaizingatia sana hii sehemu.
Nataka nipande bustani sehemu hii. Kwani kuna nini?
Ah, usinidanganye bwana, usinidanganye. Bustani vipi? Wewe sio mpenzi wa bustani na wewe upendi kabisa maua. Niambie ukweli. Evelyn atakuwa amezikwa pale. Halo?
Halo, habari yako?
Naomba mchele kilo 2 na mafuta ya kula.
Safi, nani mwenzangu?
Najua namba yangu utakuwa nayo, ila unazuga tu. Nisikize kwa makini. Na milioni 1 taslimu mikononi mwangu, na ninaweza kukuongezea nyingine ukitaka, ikiwemo na kukufutia lile deni langu la 900,000 nilokuwa nakudai. Ninachohitaji kutoka kwako ni kitu kimoja tu. Naomba unionyeshe eneo ambalo ndugu yako amemzika Evelyn.
Madam, lakini mimi si
Nisikilize kwa makini, hamna haja kujielezea. Kaa fikiria, alafu utanijibu. Ila kumbuka, milioni 1 na marupurupu kibao yanakusubiria. Nadhani umenielewa.
Ehe, nimekufuma Shani. Kumbe una pesa afu unaniletea dharau kutokunilipa madeni yangu.
Kipesile, laiti ungejua yaliyonisibu hapa nilipo, sina hata shilingi 10, ila nina madili yangu.
Unataka kujitetea nini Shani? Nimekusikia kwa masikio yangu mimi mwenyewe, ukimwahidi mtu utampa milioni 1 na marupurupu kibao.
Tatizo Kipesile, huelewi. Leo nimeingia kwenye ile nyumba kwa kuruka ukuta. Hakuna nilichoambulia zaidi ya kuchimba mashimo kuzunguka nyumba nzima. Ila Kipesile, nimegundua siri moja tu. Kumbe Evelyn walimficha kwa kumzika.
Kwa hiyo Shani utafanyaje sasa?
Kama nilivyokuambia na plani yangu. Na ndio hii simu nilikuta nikizungumza nayo.
Haya, kila la heri katika plani yako mpya. Sasa wenyewe tumefunga shule na matokeo yametoka.
Umekuwa mtu wangapi?
Yaani huwezi amini Shani. Namshukuru Mungu nimekuwa mtu wa 87 kati ya 88.
Kati ya watoto wangapi?
Aha.
Nakusikiliza. Bila shaka nahisi ushafanya maamuzi. Nisikize kwa makini. Nionyeshe alipozikwa Evelyn, tukabidhiane pesa. Mimi sina shida, pesa ipo. Ni wewe tu kunionyesha. Basi sawa. Ukiwa tayari wewe niambie tu. Sawa.
Nini tena Shani?
Nilijua tu huyu jamaa ana tamaa sana. Amekubali kunionyesha ndugu yake alipomzika Evelyn.
Kwa hiyo Shani, utaendeleza mipango yako?
Ndiyo, na akishanionyesha ile sehemu nitamuua. Alafu na ndugu yake kichaa atafuata. Amekwisha.